West TV.
Na baada ya ushindi wa goli 4-0 wa Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate, na huu hapa ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya ushindi huo mkubwa wa Simba Sports katika uwanja wa KMC Complex, huku magoli ya Simba yakifungwa na Edwin Balua akipata pasi nzuri kutoka kwa Jean Charles Ahoua, lakini pia bao la pili likifungwa na Steven Desse Mukwala akipata pasi nzuri kutoka kwake Shomari Salum Kapombe, na bao la tatu ni bao la Jean Charles Ahoua akipata pasi nzuri kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, goli la nne na la mwisho likifungwa na Valentino Mashaka aliyepata pasi nzuri kutoka kwa Ahoua. Na msimamo wa NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club, michezo miwili, goli difference 7 akiwa na alama 6. Yani katika michezo miwili amefanikiwa kushinda magoli 7, akishinda goli 3 dhidi ya Tabora United na akishinda goli 4 dhidi ya Fountain Gate. Lakini nafasi ya pili ni Singida Black Stars Football Club, michezo miwili, magoli 3, alama 6. Nafasi ya tatu ni Mashujaa Football Club, michezo miwili, goli 1 na alama zake 4. Mashujaa akishinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja. Lakini Tabora United michezo miwili, alama 3. Pamba Jiji nafasi ya tano michezo miwili, alama 2, huku nafasi ya sita ni Tanzania Prison michezo miwili na alama zake 2. Na Dodoma Jiji nafasi ya saba alama 1, huku timu nyingine kama klabu ya Yanga, KMC, JKT Tanzania, Coastal Union na Azam FC wao wakiwa hawajacheza mchezo hata mmoja mpaka sasa, huku timu nyingine zikiwa zimeshacheza michezo takriban miwili miwili. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu na namna ambavyo ligi unaiona mpaka sasa, Simba Sports akiwa katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara.